Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii na sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo. E bana, kama huja subscribe Top Level TZ, ni wakati wako kusubscribe Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza tu kupata notification zetu punde tu tunapoziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Harmonize leo ameachia ngoma Miss Bantu, ni ngoma ambayo amemshirikisha Spice. Hey, Spice kutoka Jamaica ambaye anaishi Marekani huko, au sio? Na Miss Bantu ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Made for Us. Ni album ambayo imeenda viral sana. Tukizungumzia album ambazo zimefanya poa, huwezi kuacha kuitaja Made for Us. Ni album ambayo imefanya vizuri sana. Harmonize ameweza kuiachia Miss Bantu leo hii kwenye ukurasa wake wa YouTube na mpaka sasa hivi ina wafuasi wengi sana wameitazama hii ngoma, na ni ngoma ambayo watu wameikubali sana. Yaani kuna watu wanasema kwamba hii ni international level, yaani tuseme ni international level kwa sababu mipangilio ya mashairi na ameimba Kiingereza na Kiswahili na nyimbo ambayo imependwa na watu wengi sana. Baada tu ya kuiachia kwenye ukurasa wake wa YouTube kuna komenti nyingi sana zimejitokeza. Hebu kabla sijaendelea sana, ngoja nikusomee moja kati ya komenti ambazo watu wametoa maoni tofauti tofauti kuhusu hii ngoma ya Miss Bantu. E bana, hapa naona komenti nyingi za Kiingereza. Sioni, sijui kwa nini. Ina maana yake hata Watanzania wana comment Kiingereza kwa sababu sielewi. Hebu ngoja nikusomee. Nitaanza na comment inasema hivi: On behalf of my family, my village, my people, my ancestors and also my wicked landlord, I prove this song hit. Whatever Harmonize touches turn into gold. Who agrees? Kuna mwingine tena akacomment akasema, on behalf of my family, my village, my people, my ancestors, also my wicked landlord, we prove this song. Kwamba wameprove hii ngoma ni kali, au sio? Kuna mwingine tena akacomment akasema, I was playing this song so loud until my neighbor called the police. When the police arrived, they called the prosecutor. The prosecutor came and he then called the judge. When the judge came, he assessed my neighbor for trying to kill the vibe. Much love from Kenya. Yaani anasema jamaa alikuwa anaisikiliza hii ngoma kwa sauti. Bahati mbaya ilikuwa ni sauti kubwa sana hadi jirani yake sasa akaona kero akaita polisi, au sio? Haya bwana, ngoma kali. Proud you Blaz Harmonize, never disappoint Rwandan people. Let gather here from Harmonize new summer hit, East Africa music to the world. Kuna mwingine tena akacomment akasema Harmonize unstoppable, he is now more international. Yaani vinyimbo vya Kiswahili havipo tena. Je, ni kweli? Ngoja tuone. Always we here representing Kenya, Konde Boy to the whole universe. Let your light shine, even a bright boy, cause no one can dim indeed. Kuna mwingine tena akacomment akasema one of my favorite song on Made for Us album. Mwingine tena akacomment akasema I'm crying with joy the way I have been waiting for the hit song. I swear to God, Harmonize will never work alone. I say. Mwingine tena akacomment akasema I can't wait. Nilikuwa naiulizia why wimbo mzuri kama huu hauna video. Nilikuja kuelewa why baada ya Harmonize kukutana na Spice. Sasa anakuja kutufurahisha mashabiki zake mara 100. Alafu akaweka emoji fulani hivi za makopa kopa kopa kopa. Kuna mwingine tena akacomment akasema dope beats, lyrics, flows and the vibes, good job. Kuna mwingine tena akacomment akasema this guy is talented, this is way and he know to sing very well. Kuna mwingine tena akacomment Konde never disappoints, waiting. Bana, mbona sioni comment za Kiswahili? Ibidi zijae hapa, au sio? Naona comment tu za wenzetu huko. Kwa nini? Au na wabongo naona comment Kiswahili? Ngoja tena nisome nyingine hapa nione. Kuna mwingine akacomment akasema Jamaicans.
Don't know how we African love, then I love how Konde does his music. When other artist goes left, he goes right. That's why he is on his own level. You're smart bro. E bana, ni kweli huyu jamaa alichokiongea kwamba Harmonize amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Yaani akiona upepo upo huku na yeye anahamia. Tumeona siku za nyuma hapa Harmonize hapa Tanzania watu walikuwa tuliona Marioo tu ndo alikuwa anatoa amapiano, lakini cha kushangaza Harmonize alikuja na amapiano mpaka wasanii wengi wa Tanzania wakaanza nao kuimba amapiano na tuliona hicho kitu. Na sasa hivi tena Harmonize watu wameelekea kwenye amapiano, lakini Harmonize amechange tena upepo, amerudi sehemu nyingine. Lakini ukiangalia hapa Tanzania sasa hivi watu wanadili sana na amapiano, na sasa hivi Harmonize naye hayupo tena huko, ndio huyu jamaa kakimaanisha hapa. Hebu ngoja nisome tena comment nyingine. If they don't play this song at my funeral I will die. Huyu jamaa anataka ngoma ichezwe kwenye msiba wake, au sio? Kuna mwingine anataka kusema, oh, wimbo mkali afu video moto. Kwa mara nyingine tena tuna enjoy kwa nyimbo kali kama hii. Asante Harmonize Konde Boy kwa kujali upendo wetu kwako, na sisi tunasema hatuachi kukupa support. Hebu naomba like za kutosha, tumpe nguvu huyu mwamba Konde Boy. Kuna mwingine tena akasema Konde to the world, much love from Jamaica. Kuna mwingine tena akasema nilivyokuwa na upenda huu wimbo, walai video lazima iwe kali zaidi ili tupindue kopi zote world. Jamani, naomba like, muda wa kukopi, muda wa kuenjoy huu. I say can't wait from his banger from Harmonize. Kuna mwingine tena aka comment something about Harmonize, he never disappointing, he come and hit what is than go for 100 million viewers. Big up Konde Boy, hatu fake wala hatukopi, we prepare full. E bana, ni comment nyingi sana, nikisema nisome comment zote I say hapa naweza hata nikasoma mpaka siku 3, au sio? Ni comment zimemwagika za kutosha sana, na cha ajabu ni comment ambazo zilizomwagika hapa. Comment za Kiswahili ni chache sana. Ndo tuseme kwamba wabongo huku hawapo au ngoja tuone. Ijulikana kwamba Harmonize ni msanii ambaye sasa hivi anatazamiwa sana. Wasanii wengi sana wanajifunza kutoka kwa Harmonize kwa sababu ya vitu anavyovifanya, ubunifu wake. Hajawahi kuishiwa misamiati, hajawahi kuishiwa melody, hajawahi kuishiwa uandishi. Yaani Harmonize kila kukicha anaandika jiwe, yani anaandika kizuri kuliko kilichopita. Kwamba Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye anafanya poa sana. E bana, nimekuletea hayo. Unaweza uka drop na wewe comment yako hapo chini. Unaonaje mziki wa Harmonize? Au Harmonize anazidi kupiga step au anashuka down? Lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba Harmonize anazidi kupiga step kwa sababu kila kukicha Harmonize anakuja na kitu kipya. Nimpe pongezi sana kwa kile kitu ambacho anachokifanya Harmonize, mziki wake unazidi kuwa super kila siku. Bana, mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Fuatilia Top Level TZ, subscribe ili kuwa unapata vitu ambavyo vinakuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunakuletea kwa wakati. Bana, na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Bye bye.